Kama kaimu mkurugenzi, ninapenda kuunga mkono hayo aliyosema kwamba kweli SAWA wamekuwa ni sehemu kubwa sana katika halmashauri yetu ya Mvomero. Wamekuwa ni wadau wakubwa ambao tunaisema ya PPP, kwa maana Public Private Partnership. Wamekuwa ni watu ambao wakarimu sana na wamefanya vitu vikubwa sana Mvomero. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana sana kwa namna ambavyo kwa kweli mmeendelea kuunga mkono juhudi za serikali, lakini pia kuwa bega kwa bega na halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Na kwa mambo mengi ambayo mmefanya, tunaamini kabisa kwamba watu wetu wengi wanafaidika. Kama ulivyosema katika maeneo ambayo umetaja ambayo mnayafanya, umesema kuna habari ya malezi, uboreshaji wa mazingira, tumeona mabweni ambayo yamejengwa kwenye sekondari huko Doma na Mvomero, na tunaamini kuna maeneo mengine yametujengea ofisi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni wadau wakubwa sana kwetu kwa namna ambavyo mmefanya, na tunaamini kwamba hata kwa hiki ambacho mmekiona mnakwenda kukifanya cha mradi mpya wa SAUTI ZETU, kwa mradi tunaamini kabisa kwamba utakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana na ninaamini tutaendelea kupata ushirikiano kwenye wilaya yetu ya Mvomero, kwa sababu tumeona kitu ambacho mnachokifanya ni kitu kikubwa sana na imeenda kusaidia juhudi nyingi ambazo halmashauri inafanya, ambazo tunaamini kwamba ilikuwa serikali ifanye, lakini nyinyi kwa sababu mmekuwa wadau mmekuwa mkifanya kwa sehemu. Tunaamini kwamba serikali haiwezi kufanya mambo yote. Kwa hiyo tunapopata wadau tunaamini na wenyewe wanakuwa ni mkono kusaidia. Kwa hiyo jambo ambalo mmelisema ni kweli, kwa mfano kwa watu ambao wana mahitaji maalum imekuwa ni changamoto. Tunaamini kwamba serikali kweli haiwezi kufika kwa watu wote, lakini tunapopata mashirika ambayo yanaweza kafocus kwenye hilo eneo inakuwa ni faraja kubwa sana kwa serikali, kwa sababu tunaamini kwamba watu wengi, kwa hiyo elimu ambayo itakwenda, watu wengi watapata nini? Watapata msaada. Tunaamini hao watoto wetu ambao wana mahitaji maalum kupitia huu mradi ambao mnakwenda kuufanya, tunaamini itakuwa ni faraja kubwa sana kwamba kwa hao wazazi, hata kama unawaficha, tunaamini kwamba ile elimu itakapokuwa inawafikia itawasaidia kuweza kuwatoa watoto na kufanya nini, kupata huo msaada. Kwa hiyo niwakaribishe sana Mvomero, na ninaamini kabisa kwa tunasema mmesema kuna focal person hapa na kuna watu wengi ambao mmepata ushirikiano. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutatoka kama halmashauri itatoa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha kwamba hizi project zinafanya nini, zinaendelea na zinasimamiwa vizuri. Kwa hiyo.
SAWA Wanawake kwa ushirikiano ambao wanaonyesha katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mvomero. Kwa kweli niwapongeze kwa sababu kwa watoto wenye ulemavu miradi tuliokuwa nayo ni michache sana. Kundi hili limesahaulika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuwakumbuka watoto wenye ulemavu. Lakini pia nilikuwa na ombi kwa hawa wadau wetu, kwa sababu tunashughulikia watoto kwa ujumla wake, na hichi kikao hata kama kimezungumzia ajenda za watoto wenye ulemavu, lakini pia nilikuwa na ombi kwa niaba ya mkurugenzi. SAWA walitujengea One Stop Center, tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Na pia wamekuja na mradi unaohusu watoto wenye ulemavu. Ni vizuri sana kwa sababu watoto ambao yani jamii haiwajali na wanafichwa ndani kiasi kwamba watoto wengi hawaendi shule. Tunashukuru sana kwa hili. Lakini pia kuna kundi jingine la watoto ambao nachukua nafasi hii kuwaomba wenzetu wa SAWA waweze kutusaidia, kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi kuna PPP, yani Public Private Partnership. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tutafanya mambo makubwa kama ambavyo tumefanya. Ombi langu, tumekuwa tuna changamoto ya watoto ambao wanakinzana na sheria, Children Conflict with Law. Hawa watoto, kama mtoto kuanzia miaka 10 kama afanya kosa, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inaruhusu ashtakiwe na pia inaruhusu ahukumiwe. Lakini kwa mujibu wa sheria huyu mtoto hapaswi kwenda gerezani, anapaswa kwenda kwenye shule ya maadibisho. Kule atakutana na maafisa ustawi wa jamii kwa ajili ya kumrekebisha sheria. Sisi tunaishi katika jamii, wako watoto ambao wameshindikana, ndio hao hao utakuta wanabaka mpaka watoto wenye ulemavu. Watoto wenye ulemavu hawawezi kujitetea. Kwa hiyo wanabakwa na watoto ambao wamekinzana na sheria. Yaani kiutaratibu tuna shule moja tu nchi nzima. Kwa hiyo ina maana nchi nzima wale watoto ambao wamekinzana na sheria wakihukumiwa wanapaswa wapelekwe Mbeya, jambo ambalo ni changamoto.
Naongea hapa kama mwalimu mkuu ambaye shule ninasimamia shule ambayo ina kitengo cha elimu maalum. Kwa hiyo ninaongelea uzoefu. Tumekuwa tunawapokea wale watoto. Lengo letu sio kuwaacha pale kwenye lile darasa. Lengo letu tunawatazama na wale watoto tunawapandisha madarasa ya juu. Na mfano wa mwanafunzi ambaye anasoma kwenye shule yangu. Yeye mwanafunzi yule alikuwa ana uoni hafifu.
Lakini vile vile ni kama vile vile kwa mbali sana yuko kama ana II, intellectual impairment, lakini kwa mbali sana. Lakini tunapowasajili pia watoto hawa kwenye mfumo wa PREM, kuna sehemu tuna indicate changamoto alionayo. Kwa hiyo wadau ambao wana uwezo wa kuona huu mfumo wa PREM moja kwa moja, kwa maana Wizara ya Elimu, TAMISEMI na wadau wengine, ni rahisi sasa kujua kwamba shule fulani kuna mwanafunzi mwenye changamoto hii. Kwa hiyo moja kwa moja inampangia shule anayohusika. Na hawa watoto wakimaliza hii shule wanaenda mpaka sekondari, maana kuna sekondari mnaifahamu iko Arusha, imekamilika hivi makaribuni tu, chuo cha elimu maalum Patani, imejengwa sasa sekondari yao pale maalum. Kwa hiyo hawa watoto wana uwezo wa kusoma na nimeona wanabadilika. Inawezekana mtoto ana changamoto, lakini anapochanganywa na wengine anabadilika. Ile changamoto aliyokuwa nayo inakuwa ina phase out taratibu, naye anajiona ni sehemu ya jamii. Mimi napongeza hichi kitu ambacho shirika la SAWA wamekuja nacho, lakini kitu kikubwa kilikuwa kimebaki kwenye jamii. Unajua una uwezo ukawa profesa lakini usiwe na maarifa. Sasa jamii ilikuwa haina uelewa, kwa hiyo hawa watoto wamekuwa wanafichwa. Sasa wadau wote tuko hapa, kwa maana kwamba wakuu wa shule, maafisa elimu na wadau wote kwa ujumla, ni jukumu letu sasa kwamba hichi kimekuwa introduced hapa, lazima katika level za mwanzo kabisa kupita hata nyumba kwa nyumba kuona namna ya kuwaibua watoto hawa, kuwaleta wazazi pale shuleni. Sisi tumekuwa tumeshaanza kufanya hivi, tunawaelimisha, alafu basi ili hao watoto wapate haki yao. Swala la ulemavu ni kitu ambacho kinaweza
Ombi langu kwenu SAWA, kwa kuwa mna shughuli, mmeamua, mmechukua uamuzi mzuri wa muhimu kwa jamii yetu. Ni kweli kuna baadhi ya watoto wanafichwa huko. Naomba basi kikubwa watu waelimishwe ili wajue umuhimu hiyo wa watoto wenye mahitaji maalum kupelekwa shule. Kuna wengine wasema huyu mtoto ana II, kwa hiyo siwezi kumpeleka popote. Nao tunawapokea kwenye shule zetu. Kwa hiyo mkienda huko nao tunawapokea, wanakuwa treated mpaka miaka mingapi hivi, wanakuwa wanajitambua. Wakipelekwa shule wanakuwa wanajitambua na wanakuwa na maendeleo mazuri na wanaishi kwenye jamii vizuri. Jingine sasa, baada ya kuwaelimisha basi tuwatambue, tupite kwenye baadhi ya vijiji. Kunawezekana kuna vijiji vingine ambavyo hawana utaratibu huo, na wengine kwa kuwa hata mtoto mwenyewe ambaye ni mzima hataki kumpeleka shule, kwa hiyo itakuwa sembuse huyu mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo naomba kwenye bajeti yenu mweke sehemu kubwa ya kuelimisha jamii ili uweze kupeleka watoto shule. Lakini kwa upande wa elimu ya sekondari, SAWA mmetusaidia sana, kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Mvomero ni kubwa na watoto wanatembea umbali mrefu, kwa kutujengea zile hostel au daharia shule ya sekondari Wami, Doma na Mvomero imetusaidia sana. Sisi tunazidi kuhamasisha wananchi au wazazi na walezi ili waweze kuwapeleka watoto kwenye daharia ili waweze kuwa na mazingira rafiki ya kusoma na